Leo tumemsainisha mkataba Inonga Baka, aongeza mkataba mpaka 2025.
Ndio huyo uliopata kumsikiliza, ulimsikiliza kwa uzuri kweli kweli. Ni meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ali amezungumza juu ya mkataba wa Inonga Baka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwamba unakwenda mpaka 2025, ingawa mchezaji mwenyewe anadai kwamba mkataba wake yeye unakwenda kutamatika mwishoni mwa msimu huu. Lakini haya yote bwana, tulishai kukwambia hapa kwamba Inonga kuna timu inamtaka na si nyingine bali ni FAR Rabat ya Baba Nasreddine Nabi Mohamed iliyoko pale nchini Morocco, na tayari amekwisha mwaga wino mkataba wa awali. Unaelewa vizuri, watu mkaleta maneno mengi. Haya sasa wenyewe sasa hivi wapo kwenye msuguano. Inonga anataka aondoke mwishoni mwa msimu huu, lakini klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba inasema bado upo hapa na jezi ulisaini ikiwa unaonyesha wewe upo ndani ya klabu yetu mpaka mwaka 2025.
Muda unakaribia kwenda ujue.
Lakini nani ana ukweli wa haya yote?
Muda unakaribia kwenda kaseti.
Timu zetu wanapitia sana haya mambo.
Ah.
Ikumbukwe Yanga kwa Bernard Morrison, Faisal Salum na Simba na wao tena ndio hivyo. Je, shida ipo kwa wachezaji ama kwa timu zetu kwenye mikataba yao? Bwana, kabla sijakwambia nipo na nani leo ndani ya studio hizi za Data Sports, nimekupa tu introduction, lakini wacha nikwambie tunapoa nguvu na kampuni bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo. Hapa nazungumza na Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha nao mizigo. Tutakwenda kukwambia namna ambavyo wanasafirisha.
Mm.
Bana, mbona leo umekuwa kama mwanasheria? Hiyo nini kwanza umebeba? Naona umevaa kizoezoe.
Nipo na mkataba Henock Inonga Varane wa klabu ya Simba Sports Club.
Ala. Ule mkataba ambao tunauzungumza ya kwamba umeleta shida.
Yes.
Inonga anasema 2024, Inonga 24, klabu 25.
25? Inonga 24, 25.
Kumbe unao.
Nao kweli.
Ala.
Malizia kuambia kuhusu, ulikuwa unaambia Jaba? Malizia kuhusu Jaba alafu tujadili.
Jaba tushamaliza.
Tushamaliza?
Hawa ni mabingwa kusafirisha mizigo.
Yeah.
Ukitaka kufanya biashara lazima usafirishe nao mzigo kutoka China kuja Tanzania.
Mm. Yes.
Nimekuona leo umevaa kama mwanasheria, beba na mkataba kabisa.
Yeah. By professional.
Ukitaka kuzungumzia masuala ya kisheria
Lazima uvae kisheria.
bwana, hili limekaaje?
Yeah, uliza chochote kuhusu Inonga, nipo na mkataba wake hapa.
Timu zetu ndio zina shida ama mchezaji ndio ana shida Katalambula?
Mm. Kwa kuangalia kile ambacho Henock Inonga anakisema na klabu ya Simba wanakizungumza, tunaruhusiwa kuwanyoshea kidole wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia tunaruhusiwa kumnyoshea kidole mchezaji mwenyewe Henock Inonga Baka, kwa sababu mchezaji mwenyewe msimu uliopita mwanzoni kabisa, wakati ukiacha msimu huu uliopita tena mwishoni, wakati Juma Mgunda mwalimu anapewa mkataba wa kuinua klabu ya Simba Sports Club kwa kipindi ambacho kimesalia, klabu ya Simba walikaa chini wakasaini mkataba mpya na Henock Inonga ambao mkataba huo ulikuwa unaisha mwaka 2025 kama vile ambavyo wao wanasema.
Ndio. Okay. Kumnyoshea kidole mchezaji. Very sure Katala, very sure, yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Na wakati kipindi hichi kinaanza, tulimsikia meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ali akizungumza, na mwenyewe Henock Inonga alifanya interview na Simba TV akasema kwamba kweli nimeongeza kandarasi, nitabaki Simba mpaka mwaka 2025.
Ahmed Ali. Yes. Ndio. 2025.
Yeah. Lakini leo hii ndo kwanza tupo 2024 tunaambiwa kwamba yeye mkataba wake umeisha.
Ndio.
Tunajiuliza, je, nani yupo sahihi? Ukiangalia huenda akawa Simba yaani kwa nje Simba wapo sahihi kwa sababu kile ambacho kinazungumza ndio kile ambacho tunakiona, lakini na watu tulisikia zile interview, yes, 2025 na jezi kanyanyua kaonyesha imeandikwa 2025, inakuwaje?
Na watu tulisikia zile interview. Umeelewa vizuri kwamba mimi niko 2025 na jezi tukaiona akashika amesaini. Ndio Katala.
Sasa hapo ndo labda tutarudi katika mkataba, pengine labda kulikuwa na kipengele ambacho kipengele kikienda tofauti ya ameshindwa kutimiza, kwa sababu ujue mikataba ina vitu vingi ndugu yangu, na kule kwetu tunaishi na wachezaji wengi.
Unaweza ukavunjika. Simba wameshindwa kutimiza. Very sure Katala. Very sure Katala Mbula.
Kuna mchezaji sitomtaja jina, huyu mchezaji mkataba wake alisaini akasema kwamba kama ikitokea kwenye timu hatujala chakula cha mchana, ikitokea mara tatu serious, Ikitokea mara tatu.
Mkataba hiyo ni comedy ama ni kweli ndugu yangu?
Serious. Mikataba na vitu vingi kaka.
Yaani kula tu mara tatu.
Kula tu mara tatu.
Sasa unatoa hata mshahara wako unanunua chakula.
Kwa sababu yeye alivyokuja, huyu mchezaji alivyokuja alishindwa pia kumalizia nchini Tanzania. Akisema hata vyakula vinakuwa, yani vyakula vyetu haviwezi. Ni raia huko, na nikitaja nchi yao watu watamjua. Kwa hiyo alipokuja akasema kwamba mimi siwezi kula vyakula vya Tanzania. Akaajiriwa hadi mpishi akawa anampikia. Akaweka kwa kipengele kwa sababu alijua
Huyu mpishi wanaweza wakavunja naye mkataba huyu. Sasa tuweke ile wananipikia mimi miaka yote.
miaka yote apewe mkataba.
Kiwango changu kikishuka, kiwango changu kikishuka, wanaweza wakaachana na mpishi.
Umenielewa? Ya chakula. Yes, Kwa hiyo mpishi akiachwa mimi nitakosa kula vyakula vyangu.
Na mimi nikakosa kula vizuri.
Kwa hiyo kuna kipengele cha kula. Kweli bwana, ngome imeenda, mchezaji alikuwa anategemea katika mipira iliyokufa. Baadaye akipiga anatoa, akaona mpishi unampa hela nyingi. Wakavunja mkataba, mpishi kaondoka. Kaondoka mchezaji siku ya kwanza mchele ndondo. Siku ya pili mchele ndondo, siku ya tatu ugali, siku ya nne kaenda mezani kavunja mkataba.
Ya pili, siku ya tatu, shughuli imekwisha.
Shughuli imeisha. Sasa tunarudi kwa Henock Inonga Varane Baka. Je, kuna chochote ambacho aliandikiana ikitokea mkataba utavunjika? Kama kipo, Inonga yupo sahihi. Kama hakuna, Simba yupo sahihi.
Ndiyo, kama kuna kipengele basi Inonga atakuwa sahihi na atakuwa vizuri kweli kweli, lakini kama hakuna kipengele cha hivyo basi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wapo sahihi. Sisi hatuna mamlaka ya kuzungumza ndani kweli kweli, maana wakati wanasaini hawapo, lakini tunazungumza vile ambavyo tunaelewa mikataba ya wachezaji na mambo jinsi yanavyopata kuwa. Hata wewe mwana michezo mwenzetu tunaamini ni mfuatiliaji mzuri kweli kweli wa michezo, hivyo huenda unaelewa mikataba, kuna nyakati zinavunjwa kutokana na vipengele tu kutotimizwa. Umeelewa vizuri? Na ndio maana mpaka leo hii klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wao wanadai ya kwamba Henock Inonga Baka ni mchezaji wao na timu inayomtaka wafike mezani kwa ajili ya kutengeneza mazungumzo mazuri, na wakati wanayazungumza hayo mazungumzo, unaelewa vizuri wao wajue wanapata chao shilingi ngapi. Inonga anasema mwishoni mwa msimu huu ndio anamaliza mkataba wake, wakati tuliona alisema kwamba mkataba wake mpaka 2025. Kwa hiyo hivi tunaweza kusema kwamba Simba na Inonga ngoma nagwa. Lakini wakati tunaendelea kukupa story ya ngoma nagwa ya Simba pamoja na Inonga Baka, lakini wacha nikwambie wewe kijana ambaye unataka kujiajiri mwenyewe, tunajua ajira zimekuwa ngumu mno kijana. Bwana, kuna fursa nzuri kweli kweli ya wewe kumiliki chombo yako, pikipiki yako, ukaendesha maisha yako wewe. Unaelewa vizuri? Ama wewe ambaye pia unataka pikipiki kwa ajili ya kufanyia shughuli zako, basi waone SJ Motors. Hao ni mabingwa bwana wa kukopesha na kuuza pikipiki aina zote. Zipo mpya ambazo unaweza kununua na kukopa, lakini zipo used ambazo watu wameshinda mkataba, unaweza ukauziwa wewe kwa gharama nafuu mno. Wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo unapata kuiona hapo chini ya 0782 055 044 ili uweze kumiliki chuma yako. Alafu ukasema ukimiliki chuma yako kupitia wao, wao wanakuambia umu tu, ni rahisi mno bana. Na cha kukushauri, ukitaka pikipiki ya mkopo unatanguliza nusu gharama. Kama pikipiki ni milioni 3, utaambiwa bwana, pikipiki ukikopa ni milioni 3, utalipa milioni 1.5, inayobakia watakupa miezi 6. Unaelewa vizuri Utailipa kidogo kidogo. Unasubiria nini bwana? Wakati kama hauna pesa za kukusanya pamoja kununua chuma yako, basi tumia namna hiyo ili uweze kumiliki na maisha yako yakaenda vizuri kweli kweli. Yusuf Katalambula, baadhi ya mifano ya vipengele watu wanataka kufahamu ambavyo inaweza ikavunja mkataba ni ipi, ili watu waelewe.
Yes. Naam.
Najua kuna baadhi anaelewa, lakini kuna wengine huwa hawaelewi kwa nini kuna kuwa na mvutano namna hii.
Okay. Swali zuri. Yeah. By
Umetolea mfano mmoja tu kwamba mtu akaweka kipengele cha mpishi wangu.
msosi.
Ndio.
By professional ukiachana na journalism pia mimi nilisomea sheria.
Ndio.
Na ndio maana nipo katika sehemu ambayo najidai, sehemu ambayo naiweza kweli kweli. Nimejaribu kupitia mikataba ya Wakongo huwa wanasaini vipi.
Ndio.
Na nikishamaliza tukiongea hili utajua kilichomuondoa Jean Baleke Simba, kilichomuondoa Fiston Kalala Mayele Simba, Young Africans.
Yanga, yes.
Ujue Mayele yeye ndo alitambulisha jezi mpya za Yanga, lakini mwisho wa siku hakuwepo na Young Africans. Lakini pia baadhi ya wachezaji wengi wa Kikongo, namna jinsi ambavyo waliondoka, kina Yannick Bangala walivyoondoka, kina Juma Shabani. Wakongo mara nyingi sana wakija katika timu yako, kwanza wanaamini kwamba wao wana uwezo.
Yes.
Na Wakongo wote 98% labda niseme wanaamini kwamba Afrika Mashariki Yaani wanaweza kaenda nchi yoyote, yani wao ni majiant, wanaweza wakacheza na wakaperform.
Wao ndio. Na kuna kitu ambacho wanajiamini, wanajionaga Wakongo wao ndio wao, na hapo wanahisi kama vile wanapita tu, sio level zao.
Wao ndio wao, yes. Wanapita ya. Okay.
Nimekuelewa, na hata hiyo point ambayo nataka kuizungumza naijua kwenye mikataba yao huwa wanasemaje.
Naijua eh? Ehe. Sasa wao wakija katika timu yako wanaweza kasaini mkataba wa miaka 3. Kwenye miaka 3 labda signing fee ni umewachukua kwa milioni 200.
Ndio, ndio.
Wao wanakuambia kwamba katika hii milioni 200 katika miaka 3, kwanza lazima kuwepo kipengele ikitokea
Ndio Katala. Ndio. Timu kubwa na ina mtemi mzuri
timu kubwa inamhitaji ama mimi nataka kuondoka, niwe na uwezo wa kununua mkataba wangu.
wa kusepa. Okay.
Na ununua vipi? Kila msimu unavyomalizika, basi kwenye mkataba wangu inaongezeka thamani ya percentage fulani. Mfano nyinyi mmenisajili kwa shilingi milioni 200. Msimu ujao thamani yangu mimi inakuwa milioni 250. Nikitaka kuondoka nawapa milioni 250 yenu, mimi nafanya nini? Naondoka.
Mimi na nyinyi baba Jeni.
Bye, baba Jeni bye bye. Hiyo ndio mikataba mingi ambayo anaweka.
Okay.
Enoch Inonga ameweka mkataba huo na klabu ya Simba Sports Club. Fiston Kalala Mayele pia aliweka mkataba huo. Sasa issue ya Mayele ilikuwaje? Watu wengi hujua wanamlaumu injinia, sijui uongozi wa Yanga mmemwacha Mayele anaondoka.
Ndio, ndio Katala.
Injinia alijitahidi kadri anavyoweza kumbakiza.
Mkumbakiza, lakini shughuli ikawa nzito.
Uongozi ulijitahidi. Mwisho wa siku hadi akaenda akatambulisha jezi, watu wakaamini kwamba anabaki. Lakini akaenda akasemaje? Bwana, tuliambiana kwamba kila kiongezeka inaongezeka asilimia fulani. Pesa hii hapa, mimi nacheza.
Mimi nacheza. Bana hatari eh?
Kaangalia kweli akaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo Inonga akikwambia mkataba wake unaisha, inabidi umuelewe kwa sababu anajua anachokifanya na uweza nikaununua.
Anajua anachokifanya. Na wachezaji hawa kimataifa wako na wanasheria wazuri, mpaka hivyo washachungulia vizuri.
Yeah, very sure kabisa. Yeah.
Ikumbukwe isha kutokea kwa Bernard Morrison Yanga eh?
Yes, Bernard Morrison, yeah, akashinda kesi yake.
Kitu kama hiki. Umeelewa vizuri eh? Akaja akashinda kesi.
Yeah.
Kwa hiyo hivi ni vitu kwa wachezaji wenzetu wanaojitambua, wachezaji wa kimataifa inakuwa ni vizuri.
Very sure kabisa.
Mimi sikufichi wala siwalaumu wachezaji wa ndani, lakini ingekuwa ni ngoma inamhusu mzawa, ingekuwa shida.
Mzawa eh.
Yaani mpaka ingeingiliwa kati.
Ah, mzawa shida, angesumbuliwa, yeah, mzawa angepata tabu.
Mpaka unakumbuka Faisal Salum? Unaona vizuri eh?
Yeah.
Yaani mpaka labda kuna mtu angefanyaje?
Angenani. Alafu ubaya sasa mikataba ya wazawa hainaga vipengele.
Angeingilia kati.
Hivi ndo alijua hilo?
Umeelewa eh?
Hainaga vipengele. Na saini miaka 2 basi.
Sasa sisi si mwenzangu na mimi
Mimi ni mtumwa kwako kwa miaka 2.
miwili. Yes.
Kamaliza.
Ndio maana nakwambiaje? Sisi ni wanasemaga ligendile kuko. Yaani inapokwenda ndio huko huko.
Yeah. Ndio huko huko.
Sisi nyumbani kwetu Morogoro tunasema ligendile kuko.
Imradi tu umeenda. Wewe umepewa milioni 200 hapa. Wewe utataka kujua vitu vingine.
Umeelewa? Lakini wenzetu wanataka vitu vizuri na mwisho wa siku anakurejeshea mkataba wako.
Vitu vizuri, yeah.
Huu andae tena huu.
Na tunajifunza vingi sana hivi ambavyo wao wanavifanya.
Kuna vipengele 1 2 3. Umeona vizuri eh?
Naona sasa hivi anza kubadilika. Umeona Kibu Denis kawavutavuta Simba, mambo yameenda safi. Umeona Faisal naye alijitahidi kupambana na baadhi ya wachezaji.
Na Kibu kama anasalia Simba, kwa taarifa nilizonazo mkataba wake unakuwa mnono kama milioni mia ngapi? Milioni kama 13 hivi kama sio kitu kama sikosei.
Mshahara wanabadilika wachezaji.
Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Na ni mzawa huyu. Japokuwa wewe kuna wakati huwa unajichanganyaga unasemaga mchezaji wa kigeni Kibu au ni mzawa Kibu Denis.
Ukikaa na muuza mzao wa kisheria au mzao wa kinaniwe.
Mzawa Mtanzania.
Kibu Mtanzania, Kibu Denis Prosper, kaka yake ulimuona?
Tanzania, mzaliwa wa Kigoma. Kaka yake hatujui, labda aliishi.
Mzaliwa au kaishi Kigoma?
Nani? Huyu Mtanzania, tubaki kuwa Mtanzania.
Mtanzania.
Kakake mambo ya biashara nini? Unajua watu siku hizi wanaenda nje. Ndio maana kumsikia kakake unahisi kama ni majirani zetu wa Burundi.
Unajua Cisco Cisco ukienda kwenye ile mechi ya Simba na Jwaneng Galaxy, wakati game inaisha Simba ameshinda goli 6.
Kakake. Kakake. Nielewe kakake.
Kibu Denis alivua jezi, ulimuona? Watu walikuwa wanazoom ujue sehemu gani? Bega la kushoto, sijui hata alikuwa anaangalia nini.
Hana.
Ana nini kwani? Ana nini?
Hana, anauliza bega la kushoto.
Nini ana?
Kwa hiyo Tanzania bega la kushoto tuna nini?
Ana nini? Mimi sijui kwa nini alikuwa anaonyesha sana.
Sisi tuna mindui ile.
Ndui anayo.
Kwa hiyo wewe, ili tujue kama Mtanzania, sisi tunakuangalia. Je, ndui unalo?
Ipo, wewe unayo?
Kama huna wewe sio Mtanzania.
Mimi ninayo.
Mimi nayo ilifutika.
Kibu. Unaruhusu niondoke na nani zangu bwana?
Mwanasheria, tumemalizana.
Nimalize.
Tukikuhitaji tutakuita tena.
Kwenye lolote kuhusu sheria, mimi na vitu vyangu.
Ndio. Bwana, endelea kuamini Awatan Nice, maana ni kampuni ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza maputebo mazuri kweli kweli. Yanapatikana kwa bei tofauti tofauti. Wewe una biashara yako, unaona biashara haiendi vizuri, watu wanakimbia kimbia, basi uchawi ambao unaweza ukawaroga vizuri ni kuleta portable kwenye biashara yako. Akifika pale watakuwa wamenasa kweli kweli. Kama biashara yako itakuwa haitoki, utaendelea kujitengenezea maokoto mazuri mno. Fika ofisini maeneo ya Mabibo Hostel ili uweze kutazama portable kiwandani na kisha Chague lile ambalo unaona zuri na litakufaa kwa ajili ya matumizi yako. Nyakati zote hizo ulikuwa na mimi naitwa Nicholas John, mwamba mmoja kutoka milima Uluguru, Morogoro, mji Kasoro Bahari. Nyuma ya kamera yuko Brown James. Tulikuwa naye hapa Yusufu mwana wa Katalambula. Mpaka wakati mwingine, iloshe kusema kwa heri.